Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Nikusihi uendelee kusubscribe na kushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Lakini pia ukihitaji usaidizi wa kiroho, basi unaweza kuwasiliana nasi kwa namba 0673 081 038. Leo tupo na ushuhuda mpya kabisa kutoka kwa mwinjilisti Rodolfo Acevedo Hernandez. Koo langu limeathirika sana kwa kushuhudia huu ushuhuda, lakini nitaendelea kushuhudia na kushuhudia hata kama kuna upinzani. Utukufu kwa Mungu na kwenda kutoa ushuhuda utakaobadili maisha yako na maelfu ya watu na mamilioni ya watu. Ufunuo 1:14 hadi 15. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Kwa sababu sikupenda kuendelea kukaa katika hali ile ile ya kiroho, nilipenda nikuwe zaidi. Ndipo nilipoamua kujifungia mwenyewe kanisani kwa siku 8. Siku 8 za kufunga na kuomba. Kwanza, hata kabla ya kuanza kufunga, Bwana Yesu aliniambia kupitia maono kuwa Rodolfo, ni muda wa kujitenga mwenyewe kwa ajili yangu. Na katika maono hayo nilipewa vazi jeupe lililoandikwa utakatifu mbele ya Jehova. Baada ya maono hayo, dada mmoja kutoka kanisani kwetu ambaye alikuwa ni mishonari alikutana nami na kuniambia, Rodolfo, nimekuota na katika ndoto hiyo Bwana ameniambia nikuambie ujitenge kwa kuwa ulikuwa mhubiri. Bwana atakwenda kukuonyesha vitu vikubwa vitakavyobadili maisha ya watu katika mataifa na dunia nzima. Nami nikaacha kuhubiri kwa huo muda na kuanza kujitiisha kumtafuta Bwana kwa kuanza mfungo wa siku 8. Na ilipofika siku ya 8 ya kufunga na kuomba, nilipokuwa nikiomba, ghafla wakajitokeza mapepo wawili na nikawaona uso kwa uso. Mapepo haya yaliniambia, Rodolfo, hatutakuruhusu kuvuka mipaka yetu. Na wakapotea ghafla. Nami nikawa na hofu kubwa kutokana na jinsi nilivyoona mapepo wale walivyotisha, na walikuwa warefu na wenye harufu mbaya kama ya salfa, kama vile wametoka moja kwa moja kuzimu. Walitumwa kunieleza kuwa hawataweza kuniruhusu kupita mipaka yao. Shetani ndiye pekee mwenye kuzuia vitu, lakini Bwana Yesu Kristo alimshinda pale msalabani Kalivari. Utukufu kwa Mungu, haleluya. Nilipofika siku ya 7 ya kufunga na kuomba, nilijikuta naishiwa nguvu sana na nikamwambia Bwana Yesu, Bwana, siwezi zaidi. Mwili wangu dhaifu na sina nguvu. Bwana, tafadhali nisaidie, siwezi kutimiza makubaliano. Nisamehe mimi na unipe nguvu. Ghafla nikasikia kitu kimetoka nyuma yangu na kunisogelea mpaka kwenye sikio na kuniambia, Rodolfo, usiache mfungo huu mpaka tutakapokuonyesha vitu unavyotakiwa kuviona. Nilipata nguvu na kutiwa moyo kwa sauti niliyoisikia. Siku iliyofuata ambayo ilikuwa ni Jumapili, nilikuwa najisikia dhaifu sana asubuhi. Jioni, kipindi cha ibada kikiwa kinaendelea, kulikuwa na neno lenye nguvu sana lililohubiriwa na mwinjilisti Ruben Bells. Ibada ilipoisha, niliwasalimu kaka na ndugu zangu. Papo hapo nikaanza kujisikia hewa inaniishia. Nilijisikia kuishiwa pumzi na sikuwa naweza kupumua. Watu katika kanisa wakaja kunizunguka na wakaanza kuniombea. Ghafla nilijihisi kama vile kuna sindano nyingi zinazochomwa kwenye vidole na kucha zangu. Kuna baridi na hali ilikuwa inaingia mwili mzima kupitia yale maumivu ambayo yalikuwa kama vile mtu ananichoma sindano, na nikajisikia nakata pumzi na moyo wangu ukashindwa.
Nilidondoka kwenye sakafu na watu wakazidi kuniombea. Kulikuwa na wakaka kama 12 hivi. Ghafla roho yangu ikauacha mwili na nikaona kabisa ninauacha mwili ukiwa umelala chini. Walioko pale hawakulijua hilo, hawakujua kitu kinachoendelea. Nilimuona dada mmoja ambaye ni muuguzi aliwaambia wengine, atakuwa na tatizo la shambulizi la moyo. Nilitaka kuwasiliana nao, kuwaeleza kinachoendelea, hata kuendea mwili wangu, lakini yote yalishindikana. Biblia imeweka wazi kuwa mwili wa mtu una roho, nafsi na mwili wenyewe. Biblia imeweka wazi kuwa mwili unarudi mavumbini kwa kuwa ulitoka mavumbini. Ghafla nikaona taa imezimwa na nikaanza kupaa kwenda juu kwa kasi isiyokuwa ya kawaida. Hata hivyo kuna vitu viliingilia ile safari, ikawa kama ninaanza kurudi chini kwa kasi zaidi. Na zaidi nilizidi kwenda chini na nikaanza kuhisi joto kali lisilo la kawaida. Ilikuwa kuzimu na ilikuwa ikitisha sana. Hapo ndipo nilikuwa naingia na nikaona joka kubwa ambaye kichwa chake kina nyembe nyembe badala ya magamba. Nikaendelea mbele na nikakuta kuna jela. Kipindi naingia niliona macho ya kila aina yapo kwenye ukuta yakiniangalia. Ghafla nikaona macho mawili yakitoka kwenye ukuta na kumbe ni pepo alikuwa anashani kwenye kifua iliyosomeka, mimi ni kasisi. Muda huo mapepo wengi wakaanza kunijia kutokea kwenye ule ukuta, na pepo lililoandikwa Kisasi alisema kwa sauti, Mfalme Beelzebul, tunaye mmoja wa wakubwa aliyekuwa akifanya vita kinyume nasi. Ufalme wa giza. Biblia imeandikwa, maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu iliyopewa. Waraka wa pili wa Petro mlango wa 2 na mstari wa 21. Kanisa linalomjua Bwana linapaswa kuendelea kuwa imara kwa kumtambua Yesu Kristo ndiye tumaini pekee kwa ajili ya wokovu wa roho zetu. Nilipokuwa pale, yule pepo aitwaye Kisasi alikuja karibu yangu na kuniambia, Rodolfo, nataka unifukuze hapa kama mnavyowafukuza na kukemea mapepo ukiwa duniani. Alikuwa akisema na alikuwa akirudia rudia. Ndipo akaanza kunipiga na kunitesa. Nikaona mapepo hayo kwenye msururu yakinifuata ili yaanze kunitesa. Mapepo yaliyokuzimu kwa wachungaji, wahubiri, wainjilisti walioacha kumtegemea Mungu ni makubwa kuliko wengine. Hivyo kuwa imara unapomtembea na Bwana. Huu ni muda wa kanisa kuwa imara. Muda ni sasa. Muda wa kanisa kucheza umefika mwisho. Tunatakiwa tuwe na ujasiri na ushujaa kushinda nguvu zote za kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Yesu pekee ndiye nuru. Yule pepo alinirushia mkuki mrefu ulioingia mpaka moyoni mwangu. Nilipatwa na maumivu makali sana yasiweza kuelezeka. Nilihisi kama mvua ya kemikali kali iliyokuzimu. Nilijisikia mwili wangu ukidondoka kutoka kwenye mifupa yangu na wadudu wakali wakitoboa mifupa yangu. Biblia imeandikwa katika Marko 9 mstari 48, ambamo humo funza wao hawafi wala moto hauzimiki. Katika Isaya imeandikwa, fahari yako imeshushwa hata kuzimu, na sauti ya vinanda vyako. Funza wametandazwa chini yako na vidudu vinakufunika. Isaya 14 na mstari wa 11. Kuzimu ni kweli na Yesu Kristo pekee. Hata Agano la Kale linaongelea kuzimu. Mara nikaona kundi la mapepo wamebeba silaha, lakini zilikuwa za tofauti sana na za hapa duniani. Pepo aliyeitwa Kisasi alitoa sehemu ya chini ya mdomo wangu na akaniambia, Rodolfo, nataka sasa unikemee. Haya, nguvu yako iko wapi? Uko wapi utukufu uliokuwa nao? Ujumbe ninaotaka kuutoa ni huu, kwa kuwa muda mwingine, kwa sababu tunahubiri na tunafikiri kuwa upako ni wetu na nguvu ya Mungu ya kuponya, kutoa pepo ni yetu. Biblia inasema utukufu watoka kwa Mungu na huo utukufu ni wake peke yake. Kwa sababu ifananayo kwa shetani alitupwa kutoka mbinguni kwa sababu alitaka kujitwalia utukufu wa Mungu uwe wake. Kwa hiyo watu wengi huamini kuwa wagonjwa wanapona kwa sababu wanaweza kutumiwa na Mungu kuponya wagonjwa.
Au kufungua waliofungwa na mapepo. Nataka nikwambie kuwa hizo ni vipawa vya Mungu ambavyo Mungu ametoa kwa huruma yake kwa lengo la kufungua roho zilizofungwa na kuwa huru. Ghafla nikaona mapepo yakijificha kwa haraka na nilikuwa chini, na kitu cha kwanza nilichokiona sitakisahau. Oh, utukufu wa Mungu! Niliona mwanga mkuu, haleluya! Niliona makovu kwenye miguu yake. Niliona huyu mtu alikuwa mzuri na mkanda kwenye kiuno umeandikwa Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Alikuwa na taji kubwa la dhahabu, akanyosha mikono yake kwangu na akasema, Rodolfo, ninaitwa Bwana Yesu na mimi nitaenda kukuonyesha wewe vitu vingi huku kuzimu, mbinguni na hali ya kanisa duniani. Alinishika mkono wangu na kuniambia, twende sasa Rodolfo. Niliona sehemu kubwa ambapo alikuwepo mwanamke. Bwana Yesu akasema, ninakwenda kukuonyesha adhabu ambayo shetani hutoa kwa wale ambao walikuwa malaya walipokuwa duniani. Wanapokufa malaya ndipo huja katika hii sehemu. Chunguza Rodolfo. Nikaangalia nikaona akiwa amefungwa na yule yule joka niliyemuona mwanzo. Nilimuona yule joka anamuingilia sehemu za siri za mwanamke yule. Na pia ukumbuke nilikwambia ngozi ya joka hili ilikuwa na viwembe na sio magamba. Yule joka alivyokuwa akimwingilia mwanamke anaharibu viungo vya ndani. Yule joka anamwingilia kwenye sehemu za siri na kwenda kutokea kwenye mdomo. Pepo anayeongoza ukahaba na umalaya duniani anaitwa Metresa au Martha au Domir. Wengi wa Katoliki wanaye huyu nao humuita mtakatifu kama mwanamke ambao mwili wake umezungushwa na joka, na pepo hili ndio wanahusika katika kutesa makahaba kuzimu. Bwana akaniambia ni muda wa kuhama hiyo sehemu, na tukaacha yule mwanamke akilia kutokana na mateso aliyopata kwa uchungu. Nahitaji mtu anisaidie mimi, alilia sana kwa uchungu. Bwana Yesu aliniambia, Rodolfo, hukumu ilishatolewa kwao. Sasa Rodolfo, nakwenda kukuonyesha sehemu ambayo shetani hutesa wanawake walikuwa wametoa mimba huku duniani. Mara nikamuona mwanamke huyo katika hali ya kuzaa, na nikaona lile pepo lenye kutisha ambaye mikono na miguu yake ipo kama ya punda, na kulikuwa na funza wakubwa wenye pembe kali na wenye meno makali waliokuwa wakimtoboa sehemu za siri za mwanamke yule. Mwanamke anatobolewa kwa mateso makali mpaka mwanamke anaonekana kama vile mjamzito. Ndipo mapepo anamwambia kwa sauti, zaa sasa huyu, kwa kuwa ulikataa kuzaa ulipokuwa duniani. Mapepo huzidi sema, sifu, sifu shetani, huu ni ufalme wako. Nilipomuuliza Bwana kwa nini mateso ni makubwa sana kwa mwanamke huyu, Bwana Yesu alijibu, Rodolfo, hukumu ilishawekwa kwa huyu mwanamke. Biblia inasema wauaji hawataingia ufalme wa mbinguni. Watu wanaotoa watoto na kuwaua wakiamini wanafanya hivyo kama vile kuua wanyama, lakini wanachofanya wanaua mwanadamu wenye nafsi, roho na mwili. Shetani aliendelea kupiga makelele kwa yule mwanamke akimwambia, msifu shetani kwa sababu ulikuwa ni ufalme wako. Hao funza walikuwa wakitoka kwenye tumbo la yule mwanamke wakiwa wameharibu kila sehemu ya ndani ya yule mwanamke, na walikuwa wakitoka na vipande vya nyama nyama mdomoni mwao. Siri ya katuni na gemu zinazotoka kuzimu. Unaweza hisia ni maumivu na mateso kiasi gani aliyokuwa nayo anapitia. Bwana akaniambia tutoke sehemu hii. Tukaenda tukafika sehemu ambayo kuna vitu vyeusi. Ndipo nikaona watoto wengi hapo kuzimu. Nikamuuliza Bwana, kwa nini kuna watoto huku kuzimu? Lakini Bwana akaniambia hawakuwa watoto, kwa kuwa ufalme wa mbinguni kwa watoto ni wao, na mtu anazaliwa tena ili kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nikamuuliza Bwana, sasa vipi kuhusu watoto hawa? Bwana Yesu akajibu akisema, Rodolfo, hawa si watoto. Lakini aliniambia sikiliza amri ambazo shetani anawapa. Nilipoangalia kwa umakini na wao walipogeuka nyuma, nikagundua kuwa hawakuwa watoto, lakini ni mapepo, na walikuwa wakicheza game linaloitwa Nintendo.
Nikaanza kuona kila aina ya programu za kishetani na game zikitoa ishara za kishetani kutoka katika mikono yao. Shetani akiwaamuru mapepo hayo akisema, watoto wangu, nendeni mkaibe, mkaue na kuharibu. Alikuwa sahihi kwa sababu Biblia inasema shetani amekuja ili kuua, kuiba na kuharibu, lakini Bwana Yesu Kristo amekuja ili kuleta uzima, tena uzima tele. Yohana 10 na mstari wa 10. Nikaona hao mapepo wadogo wameingia duniani, na Bwana akaniambia ndio maana watoto wa sasa duniani wanajiua wao wenyewe, hata wanasaikolojia hawaelewi kwa nini kinatokea hivyo. Miezi michache iliyopita ilitokea tukio la mtoto wa miaka 12 aliyemuua mama yake kwa kisu na mwingine akajinyonga yeye mwenyewe. Mtoto wa kiume wa miaka 7 alimuua mama yake huko Marekani, mdogo wake wa kiume, na akajiua hata yeye mwenyewe na bastola alikutwa nayo. Mtoto mwingine alijirusha kutoka kwenye ghorofa ya pili na kujiua mwenyewe. Ujumbe na barua zilizoachwa na watoto hawa zote wazungumzia kuwa maisha hayana maana wala thamani yoyote. Haya yote yanatokea haya mapepo yakiwa yamewaingilia miilini mwao na kuwaongoza kujiua katika mauaji mabaya. Baba na mama, wazazi na walezi wote, nawaambia muwe makini na watoto wako na kile wanachokiangalia kwenye luninga, wanachotazama kwenye mtandao, wanachosikiliza kwenye redio. Mapepo sasa wanaoingia kupitia luninga, muziki na komedi za kishetani. Utukufu kwa Mungu, haleluya, kwa kutuamsha na kutujuza ukweli huu. Bwana Yesu aliniambia kuwa hiyo ndiyo sababu ndoa nyingi zimeharibiwa, kwa sababu baadhi ya wazazi huwalaumu watoto na ufikiri wao ndio haswa kigezo cha kutalikiana. Lakini watoto si kigezo, bali tatizo ni mashambulizi ya nguvu za giza zilizo kinyume na ndoa na familia kiujumla. Mwite Bwana Yesu, ita kanisa, tuombe tuweze kuwa na nyumba huru, huru kabisa. Tulipotoka katika hiyo sehemu tukaenda sehemu nyingine, na nikamwona mwanamke aliyezingirwa na moto mkali. Huyu mwanamke alikuwa akilia sana huku akisema, nife, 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 nitoke hapa. Nilimwona huyu mwanamke akiwa na picha mkononi mwake, picha ya moyo mtakatifu wa kutisha wa Yesu wao kutoka kwa utamaduni wa Katoliki au wa Roman. Bwana, huyu mwanamke ni nani? Bwana akaniambia, Rodolfo, huyu mwanamke ni bibi yako. Biblia inasema waabudu sanamu hawataingia mbinguni. Bwana Yesu akanionyesha maisha ya bibi yangu alipokuwa duniani na nikaona jinsi alivyokuwa muabudu sanamu. Nilimwambia, Baba, tafadhali naomba umsaidie. Bwana Yesu alijibu, Rodolfo, siwezi kufanya chochote kwa huyu, hukumu ilishatolewa kwake. Bwana akaniambia, nitakwenda kukuonyesha wewe kitakachokufanya wewe upitie mateso duniani. Wengi hawataamini kile unachokwenda kukiona, lakini usihofu, nitakuwa nawe. Celia Cruz yupo kuzimu. Ghafla nikamwona mwanamke akiwa na miguu yake ikiwa imesagwa-sagwa na visu vilivyofikia hata magotini, na muda huo mapepo wengi alikuwa akiendelea kumtesa. Nilipomwangalia nikagundua kuwa alikuwa ni Celia Cruz. Bwana Yesu alionyesha mkanda wa Celia Cruz akifanya makubaliano ya kishetani akiwa na damu aliyokuwa nayo Hollywood. Nilimuona akifanya vitu vingi sana vya kishetani. Bwana Yesu akaniambia, alikuwa amejiunga kwenye ushetani na kuabudu shetani. Alikuwa mchawi mwenye kutumia damu ili afanye miziki yake ifahamike sana, kuwa maarufu na kufanikiwa, yeye pamoja na kundi lake. Bwana Yesu alinisikizisha nyimbo yake moja iliyokuwa ikiitwa Yemaya, nyimbo ambayo ni maarufu sana ingawa imeimbwa Kihispania. Unapoimba nyimbo hiyo na kurudia rudia, hutaja Yemaya. Bwana Yesu alinifahamisha kuwa maana yake ni mfalme shetani, njoo na unimiliki mimi. Na Bwana Yesu akaniambia hukumu imeshatolewa kwa Celia Cruz. Celia Cruz alikuwa ni Mcuba na Kiamerika na alikuwa mmoja waliofahamika na kufanikiwa sana katika uimbaji wa muziki aina ya sasa wa karne ya 20, akiwa na tuzo 23 za ushindi wa albamu za dhahabu.
Naye alijulikana kimataifa kuwa ndiye malkia wa salsa. Pia alifahamika kama La Cueva de Cuba. Mwanzilishi wa Mashahidi wa Yehova Charles T. Russell yupo kuzimu. Tuliendelea kutembea na Bwana Yesu naye alinionyesha mtu ambaye mikono yake ilinyooshwa, na cha kushangaza, mtu huyu alikuwa na upanga mzuri katika ulimi wake, na huu upanga umepitiliza mpaka kichwani pake na kutokea nje ya mwili wake. Miguu yake ilifungwa na minyororo na mgongoni mwake kulikuwa kumejaa nyembe zimewekwa kila namna, kiasi kwamba hata ajisogeze kwa namna gani lazima akatwe. Nilipoona yule mtu yupo katika hali ile ya mateso makali, nikamwambia Bwana, Bwana, tafadhali msaidie, mfanyie chochote Bwana Yesu, angalia maumivu makali anayopata mtu huyo. Bwana akaniuliza mimi, je, wamjua mtu huyu? Nami nikamjibu, hapana, simjui mtu huyu, ila nimeona visu vingi katika ngozi yake na hata katika mifupa yake, na jinsi ilivyojia hadi nje ya mwili wake, na jinsi anavyopiga kelele kwa maumivu makali anayoyapata. Bwana Yesu akaniambia, hukumu imeshatolewa kwa mtu huyu. Sasa nitakwenda kukufahamisha mtu huyu ni nani. Kwa sababu ya ufunuo huu, Bwana aliniambia, utakimbia mji mpaka mji, kwa sababu haya yatakayokuletea mateso makubwa, lakini nitakuwa nawe. Akaendelea kusema, Rodolfo, huyu mtu anaitwa Charles T. Russell. Huyu ndiye mwanzilishi wa madhehebu ya Mashahidi wa Yehova. Nikamwambia Bwana, tafadhali naomba umsaidie. Naye Bwana akaniambia, hapana. Bwana Yesu akaonyosha mkono wake, na mara nikaona roho nyingi za watu zinazoanguka chini kuzimu kwa kila njia inayowezekana. Na walikuwa wakianguka kichwa kwanza, miguu kwanza, tumbo kwanza na kadhalika. Bwana akaniambia, Rodolfo, kwa ajili ya mtu huyu aliyelaaniwa, roho nyingi za watu zinaenda kuzimu. Huyu mtu anafundisha kuwa Mungu ni Mungu wa upendo tu. Biblia inasema Mungu ni moto lao. Huyu mtu Charles Russell ametoa neno kuzimu kutoka kwenye Biblia, Sheol na Abaddon. Pia wanakataa uungu wa Yesu Kristo na kukataa uungu wa Roho Mtakatifu, na wameweka neno pekee Yehova katika Biblia. Ameondoa Yesu na Roho Mtakatifu. Kwa ajili ya huyu mtu aliyelaaniwa, roho zote hizi zinaanguka na kwenda kuzimu. Ufunuo wa Yohana 22 mstari wa 18 hadi 19. Ndipo Bwana alisema, namlaani mtu huyu. Tafadhali sana Mashahidi wa Yehova, nisikilizeni. Sitataka kuwafanya mjisikie vibaya au kuwaumiza ninyi. Ondoka upesi na mje kwake Yesu Kristo. Sikuchukii na wala sichukii dini yako, lakini mpo katika uongo mkubwa sana. Sasa mje kwa Yesu Kristo, anawasubiri kwa mikono iliyofunguka kwa wote watakaobadilika. Charles Russell yupo kuzimu kwa sababu ya kuanzisha na kufundisha uongo. Msifuatishe uongo. Tulipotoka pale na milango ya gereza lile ikajifunga na moto mkali ukaendelea kumuunguza Charles Russell, akalia kwa uchungu sana na kumlaani Yesu Kristo na kurudia rudia, kwa sababu Yesu alisema hukumu ishatolewa kwa mtu huyu. Bwana Yesu akaniambia, Rodolfo, sasa ninakwenda kukuonyesha jela nyeusi ambapo zipo huku kuzimu, jela ambazo zina mateso zaidi. Nami nikamwambia Bwana, hapana, tafadhali sana Bwana, nimeshaona vingi vya kutisha, nitoe hapa Bwana. Bwana Yesu akaniambia, sawa Rodolfo, sitakuonyesha chochote usichoniruhusu mimi. Ninakwenda kukuonyesha mbinguni sasa. Tuliondoka kwa kasi sana, na tulipokwenda kusimama tukakutana na malaika wazuri wawili katika lango waliokuwa wakubwa sana. Na hao malaika wawili aliniambia mimi, Rodolfo, na hizi nguo zako za dhambi huwezi ingia katika ufalme wa Mungu. Ndipo akanipa mimi mavazi mapya na hayo yaliyoandikwa utakatifu. Wachungaji, wainjilisti, wahubiri, wa mishonari, tafadhali sikia hii. Mungu hajakuita ili uhubiri wingi wa utajiri au nabii kuhusu hayo. Mungu amekuita ili uhubiri utakatifu na utakaso, sababu bila ya utakatifu hauwezi kumwona Bwana. Chukua neno na ulisambaze neno kwa utakatifu, Na ulihubiri kwa watu wote. Ndipo hao malaika wakaniruhusu baada ya kunipa mavazi ya utakatifu na wakaniambia, Yesu anakusubiri. Bwana Yesu akaniambia, Rodolfo, mtoto wangu, karibu kwenye ufalme wa Mungu wako. Nilipoanza kutembea kwenye mitaa, niliona mitaa yenye dhahabu halisi na nikaona mto kama kioo na maji haswa. Pia nikaona mapambo ya almasi kwenye mitaa, kitu ambacho watu wanauana duniani ili kupata almasi hizo, na wakati mbinguni zimejaa tele. Bwana akanishika mkono na kuniambia, na kwenda kukuonyesha hekalu. Napo palikuwa pazuri, nikaona bilauri za dhahabu, vyombo vya dhahabu, na nikasikia sauti nzuri, nao walikuwa watoto walikuwa wakiimba vizuri sana. Bwana akaniambia kwamba watoto hao ni wale waliokataliwa duniani, lakini wakaufikia ufalme wa Mungu. Utukufu kwa Mungu, haleluya. Tukaendelea tukitembea, nikaona vazi kubwa sana na zuri sana jeupe lililopambwa na dhahabu na taji juu yake. Bwana akaniambia, hilo ni kanisa lake, kwamba linatakiwa kuwa takatifu na kusafika. Taji ni taji ya uzima ambao Bwana atakwenda kulipa kanisa. Tukaendelea na nikaona mstari mkubwa wa watu, nao walikuwa wamevaa mavazi meupe. Nikaona malaika wakubwa wawili, kwa kuangalia kwenye macho yao nikaona amani, upendo usiokuwa wa kawaida. Malaika mmoja akaniambia, karibu kwenye ufalme wa Mungu. Nikaona watu wenye furaha sana, na hapo nikakumbuka kile alichokisoma katika neno la Mungu, Biblia. Kwa shida na taabu za dunia si kitu kilinganisha na utukufu ambao Bwana Mungu alituandalia mbinguni. Bwana akanichukua na kunionyesha meza ndefu bila ya mwisho, meza ya dhahabu, bilauri, visu, uma, viti na vyombo vyote vya dhahabu. Nikaonyeshwa taji kubwa na ndogo, naye Bwana akaniambia zile taji kubwa ni kwa ajili ya watumishi wake watakapokuja kwenye karamu ya harusi ya mwana-kondoo. Bwana alisema, kwa sababu karamu ya harusi ya mwana-kondoo i karibu kuanza, ninajua si muda mrefu kwa ajili ya kanisa langu. Waambie ninakuja kulinyakua kanisa. Nikamuuliza Bwana, haya mataji madogo ni kwa ajili ya kina nani? Naye Bwana Yesu akanijibu, haya mataji madogo ni kwa ajili ya wale ambao wapo ndani ya kanisa, ambao wameishi maisha matakatifu, lakini hawakufanya chochote kwenye ufalme. Hata hivyo nawaambia, usiridhike na taji ndogo, bali wewe fanya kazi ya Bwana kwa bidii ili naye Baba akupe thawabu kubwa. Kilichonishangaza ni kwamba kila kiti kimeandikwa jina lake nyuma ya kiti hicho, na hakuna yeyote anayeweza kukaa katika kiti hicho. Bwana Yesu akaniambia, Rodolfo, ninakwenda kukuonyesha hali ya kanisa sasa hivi. Nikaona samaki mdogo anamsifu na kumwabudu Yesu, kwa sababu Biblia inasema, wenye pumzi na wamsifu Bwana. Ndipo Bwana akanionyesha dunia kuwa nikirudi duniani natakiwa nihubiri. Bwana alinipa uelewa kuwa yoyote anayeingia mbinguni husahau kila kitu kilichotokea duniani, na huku wale waliokuzimu hukumbuka yote waliokuwa wakiyafanya duniani, familia zao, ndugu zao. Kwa sababu hiyo, si Petro, si Maria, si Stefano, si Elisha wala Yohana wanaweza kuwa na kumbukumbu ya jambo lolote walilotenda au lilotokea duniani, kwa kuwa ukiwa mbinguni unakuwa na ufahamu wa mbinguni na sio wa kidunia. Hivyo Petro hawezi dhani hata siku moja kuwa Wakatoliki wanamtukuza au mtakatifu yoyote yule. Bwana Yesu aliniambia hakuna jina chini ya mbingu linaloweza kuokoa bali la Yesu Kristo, mwana wa Mungu anaishi. Maria alipokuwa katika harusi ya Kana aliwaambia kuwa neno lolote atakalowaambia Bwana Yesu Kristo, hilo ndilo mlifanye. Watu wa kwanza wanaomwabudu shetani wapo Vatican. Wao ndio wanaoficha kila njia ya dhambi watendazo mapadri, makuhani na kulala na masista. Makuhani hufanyisha ngono watoto wadogo, uzalilishaji wa watoto kijinsia. Na hata katika Jamhuri ya Dominika, Nicolas Lopez de Jesus ni ushetani mwingine. Naweza hata kukuhakikishia hayo kupitia maandiko. Lakini bado Wakatoliki huendelea kuamini katika uongo wote huo. Bwana Yesu akaanza kulia sana, na alipoanza kunionyesha hali ya kanisa, nilimwona mchungaji duniani amebeba begi kubwa lililojaa fedha. Bwana Yesu akaniambia, Hawa wahubiri na wainjilisti ambao wamekuwa matajiri kutokana na sadaka kwa sababu ya kuhubiri uongo kwa watu wangu na kusababisha watu wangu kupotea. Nawaambia wahubiri na wainjilisti, mhubirini Yesu hata kama hutapata mafungu ya 10 na sadaka. Takasa kanisa. Ghafla nikaona fedha zile zilikuwa zimejaa begi, zimeyeyuka na hazikuwepo tena. Nikamuuliza Bwana, maana yake nini? Akajibu, vivyo hivyo kama fedha zilivyoyeyuka ndivyo navyo wao watakavyoyeyuka na kuondoka na mpinga Kristo. Lakini bado nina masalia ya watu wangu ambao ni waaminifu na hawajaharibiwa na chochote. Naona siku hizi jinsi watumishi, manabii, wahubiri, wainjilisti, mitume, wachungaji walivyo matajiri na mamilionea, ingawa waumini katika makanisa yao wako kwenye umasikini, ni wahitaji wa chakula, na huku mchungaji yupo katika utajiri mkubwa pasipo kuwasaidia waumini wao. Ni wainjilisti wengi sana ambao ni mamilionea, hata hivyo ni mabilionea, wakiwa kwenye magari ya kifahari sana. Usamaria wema uko wapi? Na nikaona wachungaji wengi wakihudumu kwenye madhabahu, hata nikamuona mchungaji mmoja ambaye alipomaliza kuhudumu siku hiyo akaiacha familia yake nyumbani ambako mke wake alikuwepo, na akaelekea kulala na mwanamke mwingine ambaye ni muumini wa kanisa hilo pia. Baada ya hayo, Bwana Yesu alinionyesha kundi la vijana katika kanisa ambalo wakitoka makanisani huenda kwa siri na kuwa kudhani kuwa Bwana Yesu hawaoni, na wanapofika huko huanza kujichua na kufanya uzinzi kwa kutumia miili yao wenyewe, na baada ya hayo huenda kusimama ili kuhudumu madhabahuni. Rais wa vijana na viongozi wa kanisa. Bwana Yesu alinionyesha disco na kanisa, naye Bwana akaniambia nichunguze kwa makini, na nilipochunguza nikaona kanisa kama disco na hakukuwa na tofauti. Kulikuwa kuna aina ya mziki kama mziki wa disco, mpangilio wa kufanana, vifaa vya kufanana vilivyotoka katika dunia na kuingia kanisani. Dunia inabadilika kuufuata Kristo na sio vyovyote vile. Sasa tumeileta dunia ndani ya kanisa, na pia ninapaswa niwaambie ukweli kuwa huwezi kumsifu na kumwabudu Mungu na aina ya mziki wa reggae, bachon au rock. Na hata sasa kuna nyimbo za Wakristo zinazoimbwa kwa Mungu na kwa dunia wakitumia maneno yale yale. Hawataji neno Mungu, lakini wanatumia tu neno upendo. Na pia nimeona muziki wa rap na perpeo ikiimbwa na imo ndani ya kanisa, na hiyo haikubaliki. Biblia inatueleza tumwabudu Mungu kwa uzuri wa utakatifu. Sasa ni nani alianzisha muziki aina ya rock? Naye ni Anton LaVey. Naye huyo ndiye mwanzilishi wa kanisa la Shetani. Ametengeneza na kuandika Biblia ya kishetani na ndiye aliyeingiza muziki wa rock ndani ya Hollywood. Kama aligundua rock, hiyo inamaanisha ni kwa ajili ya kumtukuza shetani na sio Mungu. Kwa maneno mengine, kile anachopewa shetani nasi tunataka kumpa hicho hicho Mungu. Hichi hakiwezekani na hakikubaliki kwa Mungu. Rock ni miziki ya kishetani na imegunduliwa kuzimu. Anton Szandor LaVey na Bonavod Stanon LaVey naye alikuwa ni mwanzilishi wa kanisa la shetani pia. Ni mwandishi, mwanachama huru na mwanamuziki. Wachungaji na wainjilisti, tafadhali tokeni kwenye miziki iliyolaaniwa na itoeni kanisani. Rap iligunduliwa na mtu aitwaye Selassie. Huyu ni nani? Huyu ni mtu aliyejiita mwenyewe kuwa yeye ni mfalme wa wafalme na bwana wa mabwana. Na kanisa linatumia aina ya muziki, na huku Biblia imeandikwa kuwa pekee aliye Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu anayeishi. Bwana alionyesha wanamuziki waliokuwa wameacha njia ya Bwana. Walikuwa wakiimba kanisani kwa mkono mmoja wakiwa wanatengeneza na kuimba katika migahawa kama waimbaji binafsi. Wanamsifu Bwana kanisani. Nataka niwaambie kuwa muziki na uimbaji wa namna hiyo Bwana hautaki, na pia unisamehe kwa kukuambia ukweli. Kipi ni cha Bwana na ni kile ambacho ni kitakatifu, ni kile kilichotengwa tu kwa ajili ya Bwana peke yake. Na hawa waimbaji wanaimba kanisani na baada ya kuimba huondoka, hata kama ni katikati ya ibada, kwa sababu inaonekana kana kwamba ni mchezo wa kutaka mkataba wa fedha kutokana na uimbaji wao.
Wanajihisi hawatakiwi kuwepo katika ibada nzima na huondoka na kuishi maisha ya umaarufu. Na katika wakati wote Bwana akaniambia, kwa bahati mbaya aina ya kanisa hili halitaingia mbinguni. Baada ya hayo Bwana akanionyesha kundi la watu maelfu kwa maelfu, watu waliojilinda wenyewe kwa utakatifu. Nikaona kwa mfano dada akimwambia mwingine, "Je, umekula leo? Nina kipande cha mkate nyumbani kwangu." Nikaona mwingine amebeba viatu vingi kwa mtu asiye navyo hata kimoja. Nikaona wengine wakiwapa nguvu wale wasio na nguvu. Wengine wanajua shida za wenzao na kuanza kuzitatua, wakiwatunza na kuwaombea kwa ajili ya mahitaji yao bila yeyote kujua. Lakini leo katika makanisa mengi kuna umbea mwingi kwa sababu hawajui namna ya kukaa kimya kuhusu mambo ya wengine. Tubu leo, Yesu Kristo anataka kukufungua na kukuokoa. Naye anaweza kukupa kipawa na neema ya kutubu. Amen. Asante kwa kufuatilia ushuhuda huu. Nikusihi uendelee kushare ushuhuda huu na watu wengi, na Mungu akubariki. Lakini pia kwa usaidizi wa kiroho, basi waweza kutupigia kwa namba 0673 081 038. Mungu akubariki.